Fungua Yohana 4.
Turn from the book of John chapter 4.
Tutasoma mstari wa 24.
And we read from verse 24.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Baba, nakushukuru
Lord, I thank you
kwa kuwa asubuhi ya leo
because this morning
neema ya Roho wako Mtakatifu ni kamilifu.
the grace of your Holy Spirit is complete.
Kila mmoja atamfunua kwa upya.
Each one will be revealed afresh.
Kila mmoja atamuona huyu Roho kwa upya.
And each person will experience the Holy Spirit afresh.
Na maisha ya kila mmoja
And the life of each one of us
yatajaa utukufu wa Roho.
will be filled by the glory of the Holy Spirit.
Baba, asante.
Lord, I thank you.
Sasa tumesoma hapa maandiko
We have read scripture.
yanasema Mungu ni roho.
It says God is spirit.
Hiyo roho imeandikwa hapo inaanza na R kubwa.
The Spirit is written with a capital S.
Biblia yako ni lugha na kanuni.
And your Bible is about language and principles.
Unapoona R kubwa hakuna makosa.
So when you see a capital S, there's no mistake.
Anajaribu kutofautisha roho ya mwanadamu na roho wa Bwana.
It differentiates the Holy Spirit and the spirit of man.
Kwa hiyo tunapomzungumzia roho
So when we talk of the Spirit,
hatuzungumzii kipande cha Mungu,
we're not talking of a part of God,
lakini tunamzungumzia Mungu,
but we're talking of God.
kwa kuwa roho ni Mungu
Because the Holy Spirit is God
na Mungu ni roho.
and God is spirit.
Hajasema Mungu ana roho,
It didn't say God has a spirit.
anasema Mungu ni roho.
It says God is spirit.
Ina maana Mungu sawasawa na roho.
It means God equals the Spirit.
Ukimpata roho umempata Mungu.
If you get the Spirit, you have God.
Ukimjua roho umemjua Mungu.
Once you know the Spirit, then you know God.
Ukimpokea roho umempokea Mungu.
If you receive the Spirit, you have received God.
Hawa hawatofautiani,
They cannot be differentiated.
ni mmoja, ila hujifunua katika magawanyo tofauti tofauti.
It is one. But he manifests himself in different ways.
Ni yeye mwenyewe, ni Mungu Baba mwenyewe,
It is God the Father himself.
lakini anajifunua kama roho,
But he manifests himself as a spirit.
anajifunua kama mwana,
He manifests himself as the Son.
anajifunua kama Baba.
And manifests himself as the Father.
Kwa hiyo hatuna miungu watatu.
So we do not have three gods.
Mungu ni huyu ambaye ndiye roho.
We have only one God, who is the Spirit.
Na tunaona tabia ya Mungu ndio tabia ya roho.
And we see the characters of God are the characters of the Holy Spirit.
Sasa tuangalie tabia ya Mungu,
So we are going to look at the characters of the Holy Spirit, of God.
kwa sababu tabia ya Mungu ndio hiyo hiyo tabia ya roho.
Because the character of God is the same character for the Holy Spirit.
Tabia ya kwanza ili ujue huyu ni Mungu
And the first character for you to know that this is God,
ni kwamba anaweza mambo yote.
he is able to do all things.
Anaweza mambo yote.
He is able to do all things.
Akamwambia Sara, mimi ni Mungu, je, ni jambo gani nisiloliweza?
He told Sarah, I am God. What is the most difficult thing that I cannot do?
Yeye anaweza mambo yote.
He can do all things.
Hakuna neno, hakuna jambo, hakuna mazingira hawezi.
There is nothing, there is no circumstance that he cannot deal with.
Ndipo kila anayembeba anaanza kufunuliwa katika neema ya kuweza.
Then whoever carries him is manifested into the grace Of ability to do.
Tabia ya pili,
And the second character,
ana nguvu zote.
he is omnipotent. He has all powers.
Ana nguvu zote.
He is omnipotent.
Yeye ni mfalme wa nguvu.
He is the king of power, all might.
Ni mwingi wa kila nguvu.
He is full of all powers.
Nguvu unazozijua na usizozijua.
All the powers that you know and the ones that you don't know.
Yeye hutenda kazi katika nguvu.
He works in power.
Hujifunua katika nguvu.
He reveals himself in power.
Na nguvu zake hakuna awezaye kuzipinga.
And no one can come against his power.
Huyo ndiye Roho ambaye ndiye Mungu ambaye tunamtambua. Yeye anakaa ndani yetu.
That is God, who is the Spirit who dwells in us.
Akikaa ndani yetu na nguvu zake zinakuja kufanya kazi ndani yetu.
When he dwells in us, his power also come and work within us.
Namba 3,
And the third thing,
anajua yote.
he knows everything.
Anajua yote.
He knows everything.
Mungu hafichwi.
You cannot hide anything from him.
Anajua ya gizani,
He knows things of the dark and the one that is in the light.
anajua ya nuruni, anajua mapangoni,
He knows things that are in the caves and the ones in the pits.
anajua mashimoni, anajua ya kwenye mioyo,
He knows things that are in the heart.
anajua yaliyofichika.
He knows hidden things.
Kwake hakuna fumbo.
There's no mystery to him.
Hakuna kitu kinachoweza kufichwa.
Nothing can be hidden from him.
Anajua mambo yote.
He knows everything.
Yeye ni mwingi wa maarifa,
He's full of knowledge.
ni mwingi wa ufahamu,
He's full of understanding.
ni mwingi wa hekima.
He's full of wisdom.
Yeye ndiye aujazaye ulimwengu maarifa.
He's the one who fills the world with understanding or knowledge.
Yeye ndiye mtawala wa maarifa.
He rules all knowledge.
Ndio maana watu wanaomfuata,
That's why those who follow him,
cha kwanza kuwapa ni maarifa.
the first thing that he gives them is knowledge.
Shauku yake ni kuwajaza maarifa.
His desire is to fill them with knowledge.
Unapomuona ni roho wa maarifa,
So when you see him as the spirit of knowledge,
tangu Januari tunakusanyika hapa,
since we started meeting here in January, he's giving us knowledge.
anakupa maarifa. Anakupa maarifa.
He's giving us knowledge.
Na yeye anasema yakiwepo maarifa hauangamii.
And he says, when there is knowledge, you cannot perish.
Kuna watu wana bidii ya kumtafuta, lakini nje ya maarifa wanaangamia.
There are people who are seeking him so much, but outside knowledge, they perish.
Kwa hiyo tunapoziona tabia zake,
So when we see his characters,
tunaiona hii tabia ya kujua yote.
we see this character of being omniscient or knowing everything.
Na kama alivyo ndivyo tulivyo.
And the way he is, that's how we are.
Ndani yako, kwa sababu una Roho Mtakatifu,
Because you have the Holy Spirit,
unajazwa kiu ya kutaka kujua.
you're given the thirst wanting to know him more.
Unasikia nataka kujua.
And you feel that you want to know him more.
Hujawahi kukoma kutaka kujua.
You have never stopped wanting to know him more.
Kwa sababu ya roho ya kujua inayofanya kazi ndani yako.
Because of the spirit of knowledge that works within you.
Huyo roho yeye siku zote anatenda kazi ya kukutia wewe ndani ya kweli yote.
And always the Spirit works to put you into all truth.
Anaitwa mwalimu
He is called a teacher
kwa kuwa yeye amejaa maarifa.
because he's full of knowledge.
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho anaitwa mafuta yafundishayo.
And he is called the oil that teaches.
Kwa hiyo hautakuwa mjinga,
So you cannot be a fool or ignorant.
kwa sababu Bible inasema hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani na misingi ya nchi yao imetikisika.
And the Bible says they do not know or understand. They walk in darkness, and the foundation of their land is shaken.
Lakini sio mpango wa Mungu Wewe ukose maarifa.
But it's not the plan of God for you to miss knowledge.
Uhitaji kwenda Nigeria ili upate maarifa.
You don't need to go to Nigeria for you to have knowledge.
Unahitaji kukaa mbele ya Roho Mtakatifu ili akujaze maarifa mapya kila siku.
You need to dwell under the Holy Spirit for Him to fill you with new knowledge every day.
Namba 4,
And fourth, character,
yuko mahali pote.
He is everywhere. He is omnipresent.
Yuko mahali pote.
He is everywhere.
Roho wa Mungu hakuna mahali hayupo.
There's nowhere where the Spirit of God is not present.
Hata ukisema nijifiche pembeni mwa dunia, nako yuko.
Even when you hide at the corner of the earth, He is there also.
Mtunzi wa Zaburi anasema hata nikienda kwenye mapango yupo.
The psalmist says, even if I go to the caves, He is there.
Hata nikikaa gizani yupo.
Or if I dwell in the darkness, He is also there.
Kuna mtu mmoja
There's someone
aliingia kwenye ukengeufu.
who entered into apostasy, left the Lord.
So akachukua mwanamke
So he took a woman
akaenda lodge.
and went to a lodge.
Akiwa hapo lodge,
When he was in that lodge with a woman, he made sure
akahakikisha wa reception hawamjui,
the receptionists don't know him,
wale wafanyakazi wa mle hawamjui.
and the workers in that lodge don't know him.
Akajihakikishia yuko salama.
And he made sure he was safe.
Lakini Mungu alikuwa pale.
But God was there also.
Kwa wakati anataka kujiandaa kufanya mambo yake,
So when he was preparing to do whatever he wanted to do,
TV ilikuwa on.
the TV was on.
Sasa yeye hakujua mpango wa Mungu juu yake.
So he did not know the plan of God on him.
Yule mtu anaongea pale kwenye TV,
So the person was speaking from the TV, started talking
akaanza kuongea kama vile anamwambia yeye tu,
as if he was speaking to him in particular,
anaongea na yeye tu.
as if he was talking to him alone.
Yule mtu akaanza kulia,
And he started crying.
akalia.
And he cried.
Huyu mwanamke aliye anashangaa, akasema natubu, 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 natubu.
And the woman was just wondering. Said, I repent, I repent, I repent.
God is everywhere.
Mungu yuko kila mahali.
Anasema sitakuacha wala sitakupungukia, nipo pamoja na wewe.
And he says, I will never leave you or forsake you. I am with you.
Hakuna kitu cha kumzuia kuwepo.
Nothing can prevent him from being present.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini nataka sasa tuangalie
But I would like us to look into something.
Roho Mtakatifu
The Holy Spirit
hutufanya kuwa hekalu la Mungu.
makes us the temple of God.
Roho Mtakatifu hutufanya kuwa hekalu la Mungu.
The Holy Spirit makes us the temple of the Holy Spirit.
Na tutasoma kidogo maandiko.
And you're going to read scripture.
Fungua Wakorinto wa kwanza
Turn from 1 Corinthians
sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17.
verse 3, chapter 3, verse 16 and 17.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Do you not know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you? If anyone defiles the temple of God, God will destroy him, for the temple of God is holy, which temple you are.
Sasa tunageuka.
And so we are turning.
Unamuona jirani yako, hebu muangalie usoni.
Look at your neighbor.
Huyo anapokuwa bila Roho Mtakatifu hawezi kuitwa hekalu.
When that person is not without the Holy Spirit, cannot be called a temple.
Ninarudia,
I repeat,
tunapokuwa hatuna Roho Mtakatifu, hatuwezi kutambuliwa kama hekalu la Mungu.
when we are without the Holy Spirit, we cannot be identified as the temple of God.
Unaweza ukatambuliwa kwa vingine vyovyote, lakini hautatajwa kama hekalu.
You can be identified in many other ways, but not the temple of God.
Kitu pekee kinachotufanya tuwe hekalu ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu.
The only thing that makes us the temple of God is the Holy Spirit in us.
Pale Roho Mtakatifu anapochukua makazi yake ndani yetu,
When the Holy Spirit dwells in us,
anapojifanyia makao ndani yetu,
when he abides in us,
kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu kwa kudumu.
that the Holy Spirit permanently dwells within us.
Ametufanya sisi kuwa nyumba yake.
And he makes us his house.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametufanya sisi kuwa jengo lake.
And he makes us his building.
Ametufanya sisi kuwa ofisi yake.
And he makes us his office.
Ametufanya sisi kuwa mahali pake pa utendaji kazi.
And he makes us a place for him to work.
Kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi zake kutokea ndani yako.
That the Holy Spirit does his works from within you.
Unaitwa hekalu.
Then you are called a temple.
Sio kwa sababu unakuja kanisani,
Not because you come to church.
sio kwa sababu unaimba,
Not because you are singing.
lakini pale ambapo wewe ni makao rasmi ya Roho,
But when you are the dwelling, the official dwelling of the Spirit,
ndipo unapoitwa hekalu.
that's when you're called the temple.
Kama ingefaa baada ya kila mmoja kuwa makao ya Roho, Roho wa Mungu angekuwa ana